Zumaridi anasema kwamba mbinguni hajaenda mara moja. Umetafakari nini hapo?
Kama ameenda akatumia usafiri gani na Mungu amemkuta wapi, wameongea lugha gani, ndio cha msingi. Anasema kaenda kuongea na Mungu mbinguni, hivyo alivyo hivyo. Wewe unafahamu mchezo rafiki yangu? Uende kuongea na Mungu mbinguni, Mungu. Na Mungu wenyewe amemkuta kwenye umbo gani? Amemuona kwa macho. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. Hata Musa alimuona mgongoni. Wanasema ameona mgongo wake. Wewe leo hii wale amewachagua mwenyewe Mungu kina Musa. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Ukifutika kwa watu unapiga kiki ya kiroho.
Naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. Unafuatilia PTV Tanzania.
Mtumishi wa Mungu Richard Hananja, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo mzee wangu, habari ya huduma?
Na maisha mazuri tu. Mungu yupo, hakuna kushindwa, hakuna kufail. Maisha bado yapo matamu tu.
Hakuna kufeli.
Hakuna. Na tunayemwamini hajawahi kushindwa. Alishinda mbinguni, msalabani na kuzimu. Atatushindia katika kila jambo. Ni wakati tuna majira, ni mchakato tu.
Mzee wangu, sasa hivi tupo mwezi wa tatu, mwaka ndio kwanza umeanza 2023. Mtumishi wa Mungu Richard Hananja, umeona nini mwaka huu bado tukiwa miezi mitatu hii?
Bado mwaka mzuri. Maisha ni mapambano, hakuna urahisi duniani. Yaani ukitaka rahisi nenda makaburini. Mkilala kule kaburini hakuna tozo wala bando. Wala hakuna kodi ya nyumba kule. Baba mwenye nyumba anakuwa mwenyewe kwenye kaburi, mpangaji mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Lakini bado unaishi duniani, changamoto zipo. Hapa hatupo paradiso hapa. Niliwaambia ukiona unaishi maisha mteremko tu basi ujue shetani mchumba wako au shemeji yako. Lakini kama maisha bado yapo, changamoto zipo, na kushinda changamoto ndio wanadamu. Ndio ujasiri ujue.
Kushinda changamoto.
Yaani sana. Kushinda, ukikimbia changamoto wewe sio jasiri. Jasiri ni mtu aliyeshinda changamoto. Na tunahitaji imani ya ujasiri.
Mtumishi wa Mungu Richard Hananja, nimekutafuta leo tuzungumze kidogo kuhusiana na mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi ambaye anafanya huduma yake pale Mwanza, bila shaka unamfahamu.
Namsikiliza na namfuatilia, si mtumishi wa Mungu. Kama yako mapungufu ni madogo, wakati mwingine kuna faida. Unawasikiliza mtumishi wote wa Mungu, mimi nawasikiliza. Kwamba kama kuna mapungufu hata mimi mwenyewe bado sijakamilika. Wote tuna mapungufu na Mungu anatufinyanga tufikie kwenye ukamilifu. Wakati mwingine hatuangalie tumebatizwa vipi, mchungaji gani, nabii gani, anasema nini. Lengo letu kufikia ukamilifu. Na tupekaze mwendo tufikie ukamilifu kwenye Waebrania sura ya 6. Tusisitubie kazi za kuwa na uhai, kazi za mabatizo. Umebatizwaje sio swali. Kuwekewa mikono, mwingine mpaka awekewe mkono ndo anaona ameombewa. Unapigwa Tanganyika jeki mpaka uanguke. Na mtu mmoja alikuja kwenye maombi, mimi alinisukuma karibu angenivunja nyonga huyu. Anataka kuona nimeanguka ndo ashangiliwe. Tulizunguka kama vile nyati na simba. Tulilima eneo hilo. Mimi nagoma kuanguka, nataka nianguke. Waumini wanaangalia ataangukia wapi mzee. Na mimi umri huu yeye mrefu, mimi kafupi hivi, alinitesa kweli. Nikazunguka naye hata mpaka nianguke huyo. Watu washangilie. Nikalima naye, baadaye nikaona atanivunja nyonga. Kwa nini watoto wangu wapate tabu? Nikakubali yaishe, nikalala pole pole chini. Waombaji wataka kuja kunibeba, nikasema wewe sina pepo. Mimi nimelala hapa, kubali yaishe. Na yeye ndio akapata sifa huyu kwamba nimeanguka. Ameangusha mbuyu mtumishi. Watu wakashangilia. Ujue sisi tunakaza mwendo kufikia utimilifu. Ndio cha msingi ujue. Hata ukianza mbio unakaza ufikie mwisho umalize. Sio umeanzaje ujue. Namalizaje mbio hizi? Kwa hiyo mimi naona safari ya wote, kila mmoja mtumishi, mwisho kule ndio tutajua. Hata mkisoma form 1 mwisho form 4. Mungu ndo atajua mbinguni unaenda au uendi. Na wewe mwenyewe unajua, unazuga akiwa unajua parapanda ikilia siendi. Unajua kabisa, mnafumba macho, mnaomba glory to God. Oh hallelujah. Moyoni unajua nazuga siendi. Ikilia hapa. Ndio maana Bible inasema kwenye Rumi 8:16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hakuna mtu asiyejijua mapungufu yake. Hata nikiwa mahakamani mnamo tarehe fulani mwezi fulani, ukijua kosa kisheria, Hananja umeiba kuku wa mtangazaji, kweli si kweli? Kwenye domo nasema si kweli, ndani kunasema mwizi umeiba. Ndani huko ndio kunakosema kweli ujue.
Moyoni.
Ndani moyoni hakukatai. Unaapa kwamba nitasema kweli daima, ndani sasa wewe muongo. Na hiyo ni kazi ya Mungu hiyo sasa. Ndio maana mama hajui mawazo ya binti na binti hajui mawazo ya mamaye. Mungu ametuumba tofauti sana.
Hata kwenye kuoana pale, wakati mmesimama mbele mawazo angewekwa wazi mngekimbiana. Wewe sasa nitakutunza, simama, nikutunze gani huko moyoni mtu anasema. Ibadani wewe unahubiri pale mbele watu za mzee amevurugikiwa nini, dhambi iko wapi, ameenda mbinguni. Yaani kila mtu ana wazo lake ujue. Ndio maisha hayo. Baba ajui mawazo ya mwanawe na mtoto ajui mawazo ya babaye. Hii ndio siri ambayo Mungu ametutengenezea. Maneno sio ndani. Maneno unaweza ukazungumza vizuri sana, ndani kukoje?
Moyoni huko ndo kila kitu.
Ndio maana Mungu analeta majaribu ili aone cha moyoni. Kweli watu nasikia wanaimba makanisani, chukua vyote niachie Yesu, chukua vyote, na macho anafumba. Ngoja aibiwe smartphone. Wewe kanisa zima litajua huyu. Na mwenyewe ameimba chukua vyote. Achukue nini? Wigi. Ndio hicho hasa walichosema anachukua sasa. Amechukua tu smartphone, vurugu tupu, kanisa hili siji. Kuna wezi hapa. Mwenyewe uliimba mdomoni ujue. Tunataka tuone ndani kweli. Kwa hiyo haya mambo mengine watumishi wapo, mapungufu yapo, makosa yapo, lakini mwisho wa safari ndio kule watajua mchele na chuya. Kama hivyo wanacheza mipira ligi kuu, mwishoni ndio utaelewa.
Zumaridi anasema kwamba mbinguni hajaenda mara moja. Umetafakari nini hapo?
Sasa hii tena ndio mtazamo wake ujue. Kwa sababu mbinguni kwenyewe wapi kwanza? Na usafiri gani wa kwenda huko? Maana hatujaona hapa ujue. Kwenye Bible tunasoma akina Elia walienda mbinguni wakiwa wazima na magari ya moto. Yesu alienda mbinguni akiwa mzima hivyo hivyo na mwili wake. Lakini sasa wapi?
Kwamba yeye alienda mbinguni akatumia njia zipi
Na usafiri upi wa kwenda mbinguni ujue?
mbinguni?
Hawa walienda kwa kusudi maalum. Huyu ameenda wapi? Sisi sasa hivi tunazungumza na Mungu kwenye neno. Kama vile unavyotumia simu kuzungumza na mtu aliye Marekani, hata umuone, lakini kwenye simu, kwenye maneno ujue. Mbinguni sisi tunamuona Mungu kwenye neno. Mungu ni roho.
Yeye anasema alienda zaidi ya mara moja.
Kama ameenda akatumia usafiri gani na Mungu kama amemkuta wapi, wameongea lugha gani, ndio cha msingi. Kuna lugha iliyozungumzwa, angetuambia lugha nayo waliozungumza mbinguni na Mungu. Lugha ipi? Maana unaenda kufanya nini? Kuna ziara umealikwa, kuna send off, kuna jambo gani ambao unaenda kule uende? Wakati sisi tunakutana na Mungu, Mungu ni roho, Mungu ndio halisi, atamwabudu kwenye roho na kweli. Hivyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake. Mungu alishuka akafanyika mwili kwa Yesu. Alipoondoka Yesu ametuachia neno. Tunazungumza na Mungu kwenye neno tu. Kipindi cha kwenda mbinguni bado, mpaka Yesu atakaporudi na parapanda.
Ye
Biblia haiwezi kujipinga yenyewe bwana. Wakati mwingine hii ni hisia za watu tu, na hatuwakatazi. Sasa Biblia imesema itahubiriwa kwa fitina kwa kweli. Paulo ameruhusu ihubiriwe hata kama kwa fitina. Acha ihubiriwe tu, haikatazwi ujue. Anasema kaenda kuongea na Mungu mbinguni hivyo alivyo hivyo. Wewe unafahamu mchezo rafiki yangu? Uende kuongea na Mungu mbinguni, Mungu hapa tu peke yake. Mimi nikiitwa Ikulu nitatamba kijiji kizima hiki. Na kila mtu ataniogopa ujue. Kila ananisalimia anasema waziri mkuu shemeji yangu. Wewe unavaa mchezo. Jina tu nikitajwa kwenye vyombo vya habari Hananja, wote watapata shida. Wote.
ameitwa Ikulu.
Kaitwa Ikulu na kila mtu nitamtisha ujue, sio mchezo. Mkuu wa mkoa akinisalimia tu, sasa mjomba wangu kaka yake dada. Kila mtu ataelewa. Uende mbinguni wewe bwana, sio mchezo bwana. Unaenda mbinguni, hawakwenda kwenye miili hii tena ya ajabu ajabu, unakwenda toilet hii, unatakiwa uoge, hawakwenda hivyo. Lakini Elia alibadilika kabisa miili, wakaondoka mbinguni. Miili, hata Yesu alisema usiniguse. Kuna mwili mwingine kabisa amevaa. Tutabadilishwa ujue. Sasa wewe unabadilishwa, mtu anaenda kuoga, anaenda toilet kweli jamani, jamani bwana we. Haya mambo mengine. Kwa hiyo kama mtu anasema akaenda kuona na Mungu, Mungu wako wengi ujue. Mungu sio kila mtu ana Mungu wake. Nawezi kukataza ujue. Kila mtu ana Mungu wake ujue. Sasa sijajua Mungu gani ujue aliyekwenda kuongea naye. Huwezi kukataa ujue, hajaweka tafsiri ni Mungu gani ujue. Kwa hiyo kuna miungu mingi. Inawezekana kaenda kuongea na Mungu. Mungu gani sasa?
Anasema kwamba mbinguni kuzuri sana.
Kuzuri wapi sasa? Wapi kuzuri ndio wapi? Kuna magorofa bwana we. Ndugu yangu, haya mambo mengine ujue, mambo mengine ya kutulia tu, kurudi kwenye neno. Neno linasemaje? Yesu alisema atarudi mara ya pili kuja kutuchukua. Atarudi. Yeye mwenyewe ujue. Hajasema kuna watu watawahi kuja kwanza tuonane nao, kutuonge nao, tupange nao kikao cha bajeti.
Hakusema.
Hajasema, Bible hajasema hivyo. Kuna watu watawahi waje tuzungumze nao kikao cha bajeti ya nini sio? Au kikao cha nini? Na kweli rafiki yangu, hata mimi hapa nikisema nipite huko mtaani niseme naibu waziri, watu wote watashangaa. Wewe naibu waziri kweli? Hivi nilivyo naibu waziri ujue.
Naomba hela yako, sadaka yako, naibu waziri bwana. Sio mchezo bwana. Yesu aliporudi mara ya pili hata kumgusa walikataa, alipofufuka watu waliogopa kumgusa namna ya mng'ao wake. Alipopanda mlimani na wanafunzi wake, alipotokea na Elia na Musa na Yesu mwenyewe, wanafunzi walisemaje? Hapa tunajenga vibanda vitatu. Hawakwenda mbinguni, mng'ao tu hapana. Wakawasahau hata wenzao. Uende mbinguni huko unarudi kufanya nini tena? Mungu kwenye malaria, kwenye kifaduro huko, kwenye corona unarudi kufanya nini? Unafanya mchezo. Wanafunzi wenyewe pale tu mlimani wakasema tujenge vibanda vitatu, wenzetu huko potelea mbali, wabaki huko huko. Na tafsiri ya mbinguni sio juu. Tafsiri ya mbinguni ni juu ya uwezo wetu. Mungu yuko juu ya uwezo wetu, juu ya akili zetu. Kwa hiyo ndio tafsiri yake wakati mwingine. Kwa hiyo mimi ninachosema sikatai. Wala sibishani naye kwamba hajaenda mbinguni. Wapi? Na Mungu gani wameenda kuonana? Lakini kwa mujibu wa Bible tunamsubiri Yesu. Kwa mujibu wa Bible ndio mimi ninavyosema. Simkatalii ujue, namkubalia. Lakini mbingu ipi? Kule kwa Wakorinto miaka ya nyuma, ukisoma kule Wakorinto wa pili sura ya 8, maana shuhudia kwamba kwa uwezo na zaidi ya uwezo, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao. Paulo alikwenda Makedonia, akarudi akawashuhudia Wakristo wa Korinto jinsi wa Makedonia wanavyotoa sadaka. Lakini Korinto ilikuwepo miaka 3000 mpaka 2000 kabla ya Kristo. Lakini mwaka wa 64 baada ya Kristo, jemedari mmoja wa Kirumi akaiangamiza Korinto. Mwaka wa 164 Korinto ikajengwa tena Kaisari Julius. Ndipo Paulo akaingia Korinto. Kila mtu aliruhusiwa kuwa na Mungu wake. Ndio maana Paulo hakuwahubiria habari ya utoaji wa sadaka Korinto. Wale watu hawakuwa na nafasi ya Mungu. Sadaka mpaka iwepo nafasi ya Mungu moyoni ndio unatoa. Hata kama una hela nyingi, kama Mungu hana nafasi moyoni hutoi. Unaona? Sasa kule Korinto kila mtu alikuwa na Mungu wake. Na Paulo aliingia mazingira yale, akawashuhudia habari za Mungu Yahwe aliyeumba mbingu na nchi. Na hakusema Paulo kama nilienda nikamuona nimerudi. Kwenye maandiko ujue. Bible ndio inasema. Bible ndio tunamuona Mungu kwenye neno. Neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, Yohana 1:14. Sasa Mungu gani ameenda mtu kumuona? Mimi sikatai, miungu ipo mingi. Mbingu gani? Mbingu ziko nyingi kwa tafsiri juu ya uwezo wetu. Unaweza kuwa na miungu iliyo juu ya uwezo wako.
Ni
Lakini kwa mujibu wa Bible, ndugu mtangazaji, tunasubiri parapanda. Yes.
hiyo ni kwa mujibu wa Bible.
Bible, na ndio kanuni. Maisha yana kanuni. Hata kutembea kuna kanuni. Hata ukipika ugali fuata kanuni mpaka usikie umekusonya ndio umeiva. Ndio ule ukiula kimya ukai. Maisha yana kanuni. Kwa hiyo kama nje ya kanuni, mimi sipati shida nje ya kanuni.
Bila shaka kuna watu wengine ambao watakupinga mtumishi wa Mungu Richard Hananja kwamba labda unamuonea wivu Zumaridi kwenda mbinguni zaidi ya mara moja.
Mimi sisemi hajaenda. Watu hawanielewi. Mtu anayenipinga ananipinga kwa mtazamo wake. Kila mtu ana mtazamo wake. Umeniuliza swali, mimi natoa maelezo yangu. Ndio mtazamo wangu. Mimi simuonei wivu kwenda kwenye mbingu nje ya kanuni ya Bible. Simuonei wivu. Lakini nje ya kanuni ya Biblia bado. Nje ya kanuni ya Bible aende hata mara 10. Na sio tu kwenda tu, akafanya hata send off huko huko mbinguni. Abebe na watu wake wakafanya sherehe ya pilau. Mimi sikatai. Lakini kama mbingu hii kwa mujibu wa Biblia kwamba anaenda mara mbili tatu anaenda kuongea na Mungu. Bado. Bado. Kwa mujibu wa ninachokataa mimi kwa mujibu wa Biblia tu. Narudi kwenye neno. Mstari upi? Unasema kwamba mtu huyu mwanadamu ya kawaida wa sasa hivi wa hivi hajavaa mwili mpya. Anaenda mbinguni, anaenda mara mbili tatu na anakuta magorofa yanajengwa. Oh, hiyo shughuli nyingine hiyo. Hiyo mbingu ipo mbingu nyingine. Mimi sipingani naye. Mimi nachoeleza kwa mujibu wa Bible. Kama yeye anaenda mbinguni nje ya utaratibu wa Biblia aende tu, na tunamshangilia aende hata mara 10 aende. Wala simuonei wivu. Kwanza hizi unaenda mbinguni saizi, naenda kufanya nini saizi? Bado. Yesu mwenyewe anatuacha tutubu dhambi. Sisi tunamhamasisha arudi mapema. Mambo yenyewe hajakaa vizuri. Kutubu kwenyewe bado unahamasisha saizi, unatafuta hatari ujue. Unaamka una msongo kila wakati, unaona dunia ngumu, una hasira kila wakati, unamhamasisha. Unatamani achelewe chelewe kidogo tutubu, mambo yaendelee, tukae vizuri. Sasa wewe hapa unahamasisha. Mimi sasa hizi sihitaji arudi mapema niondoke. Kwanza mambo yakae vizuri na watoto wangu waokoke, watu wakutane na Mungu. Sio mimi peke yangu nifurahie kwenda mbinguni, ndugu zangu huku wanateketea. Hamna kitu kama hicho. Natamani wote tungeingia mbinguni. Maana jehanamu haikujengwa kwa ajili ya mwanadamu, imejengwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kwa hiyo mimi nasubiri watu wengi wakutane na Mungu. Sijafanya kazi ya injili sana. Nijivunie kuwaambia watu wamjue Yesu kuliko kujivunia kwenda mbinguni. Hainisaidii.
Nijivunie hiyo, nijivunie kuwasaidia watu kwenye mazingira ninayoishi, hata ndugu zangu, kuliko kujivunia kwenda Ikulu wakati mwingine haisaidii. Nijivunie kusaidia watu. Nijivunie watu wakutane na Yesu, ndio kitu cha msingi. Nitakwenda kutoa hesabu kuliko kujivunia kwenda mbinguni. Sasa hizi mimi sijivunii kwenda mbinguni wala simuonei hivyo mtu. Ila anaenda mbingu gani? Ile ile kweli ya kibiblia au nyingine? Kama nyingine aende hata mara 100. Kwa usafiri upi? Kule wanaongea lugha gani na Mungu? Na Mungu wenyewe amemkuta kwenye umbo gani? Amemuona kwa macho. Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. Hata Musa alimuona mgongoni. Wanasema ameona mgongo wake. Wewe wa leo hii, wale amewachagua mwenyewe Mungu kina Musa. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe kina Adamu mwenyewe ilikuwa ngumu kumuona Mungu uso kwa uso. Tena wale hawakuzaliwa Mwananyamala wala Muhimbili. Hawakunyonya, wamefinyangwa na Mungu, kazi ya mikono ya Mungu. Wewe ulizaliwa mwana, wewe bwana wewe, acha mchezo bwana. Umezaliwa hospitali za kawaida hizi. Umenyonya, umeenda kuongea na Mungu mbinguni bwana. Ukifikia kiwango hicho, wagonjwa wote wangepona. Sio mchezo, hiyo nguvu kubwa sana hiyo.
Lakini anasema kwamba yeye alishawahi kumfufua mtoto, alishafariki. Alimfufua.
Yuko wapi sasa? Anatakiwa aonekane. Dunia watu wote wangehamia kwake, ingeonekana wazi. Yaani mimi hapa aje mtu hapa nimfufue tena na tabu gani ya kuhubiri? Watu wote, hata mimi mwenyewe ningeenda kupeleka marehemu ndugu zangu watano wote wamekufa. Ningewapeleka na ningempa nyumba yangu bure. Ningeenda kuosha vyombo pale na kumfulia nguo bure. Baba na mama yangu kafa na ndugu zangu wamekufa. Babu yangu mchungaji mmoja nilimpenda sana, aliyenilea, Philemon Delem. Bonge la mchungaji, natamani hata angeamka leo. Yani kama kuna mtu anayefufua niite mimi nije bure, nakuja. Tena nitaosha vyombo na nguo zako nitafua zote. Umfufue babu yangu Philemon Delem. Ukimwamsha huyo mimi nakuja. Mimi wakati ule kikombe cha babu Samunge nikasema kuna watu hao wanaenda, huyu akirudi mzima mimi nafunga kanisa naenda kuosha vyombo. Ndio karudi na donda huyu. Pikipiki imemunguza. Badala ya kupona huyu. Karudi na bonge la donda huyu. Wewe uponyaji unakuwaga sehemu moja. Watu wanaenda sehemu moja. Huo sio uponyaji huo. Mungu anapotawanya uponyaji maeneo yote. Dawa ya ukimwi ikipatikana haipatikani sehemu moja. Watu wote mwende hapo hapo. Dunia nzima itagawanywa. Watu wasipate tabu. Mimi nikasema hawa wanaoenda wakipona mimi nafunga kanisa hapa, natoroka naenda kuosha vikombe bure. Najua hata nikinywa ile dawa hamna njaa. Wapi? Mambo mengine mimi kama wanafufua wafu mimi waniite naenda tena, na nyumba yangu hii hapa nawapa bure, na gari yangu Harrier nawapa bure bure. Kesho waje hapa twende mzee. Ndugu zako we ukiota tu hulali. Hulali ukiota ndugu waliokufa, sio mchezo bwana. Leo ndio waone wamepiga hodi babu, bibi hodi hodi, we bwana we. Utatokea dirishani ujue, sio mchezo. Watu wanakuwa wamezimia tu wakati mwingine ujue. Wengine wamekunywa bando la gongo. Gongo limemzingua ujue. Amesizi. Watu toka, achia, kapiga chafya cha, kafufuka. Kufufuka tafsiri yake mtu alizikwa kabisa kwenye kaburi. Sio huyo aliyezinduka ujue.
Lakini yeye anasema kwamba yule mtoto alikufa na alipomuombea zaidi ya dakika 30, bila shaka dakika 30, akasema kwamba mtoto kapiga chafya.
Hapo hakuna hiyo kitu bwana, mimi nataka niende. Mimi ndugu zangu watano wamekufa. Na sio ndugu watano, babu yangu kipenzi kweli Philemon Delem.
Ngoja kwanza
Babu kipenzi sana ndio aliyenilea mimi, huyo mchungaji. Bonge la mchungaji, niliona picha ya kichungaji. Aliyenipa kuongea bila hofu, kuuliza maswali bila hofu, marehemu.
nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba endapo kama Zumaridi anafufua watu utampeleka,
Mimi naenda niende mwenyewe akanifufulia babu yangu. Na hela nampa na nyumba hii nampa bure hii hapa. Aweke watu wake wanaenda mbinguni. Sasa mbinguni unaenda peke yako, watu wako wamebaki hapa hapa. Wewe hata uchagui hata mtu mmoja kwenda naye. Mambo mengine wanao uende nao mbinguni. Kuzuri kabisa wanao naacha. Haya mambo mengine bwana. Mimi nikienda sehemu nzuri naenda hata Serena Hotel, natamani wanangu waingie huko. Mahoteli makubwa naenda nchi za nje, natamani watoto wangu waende. Napambana na wanangu waende. Si sehemu nzuri. Kwa nini uende peke yako tu? Mimi akifufua wafu kweli kabisa, mimi naenda hata kesho aniambie njoo nikufulie mfu wako na babu yangu amwamshe. Mimi nampa nyumba na hala nje. Hata pale kwake nitakuwa mfua nguo wake. Mimi naacha uchungaji na fua nguo zake.
umesema kwamba utampa gari aina ya Harrier.
Gari yangu nalo nampa bure kabisa, bure anifufulia babu yangu mzee Philemon Delem bila kung'ata maneno. Akinifufulia huyo mimi. Huyo ndio mzee kwangu wa maana sana kwenye maisha sana, mchungaji huyo. Akimfufua huyo mimi nampa gari, nampa nyumba hii hapa, njoo uchukue.
Bila shaka taarifa zimefika kwa Zumaridi kupitia PTV Tanzania.
Lakini kama mfumo wa kibibilia sote tunangojea ufufuo wa siku ya mwisho.
Parapanda itakapolia. Sasa parapanda si parapanda imelilia wapi? Sijui nani kaliza hiyo parapanda kwake. Parapanda itakapolia tutafufuliwa wote. Waliotenda mema kwa uzima wa milele. Tuliotenda mabaya sio waliotenda. Mimi pia nijiingize. Pengine hata kwenda mbinguni kwangu ni neema huyu. Tuliotenda mabaya kwa jehanamu ya milele. Na sasa ni wakati wa kujirekebisha, ni wakati wa kujitengeneza, ni wakati wa toba. Basi ndio cha msingi. Ajenda zetu mbili, imani na toba. Hizi nyingine mbwembwe za kiki za kiroho sasa hivi zipo. Kiki.
Kwa sasa hivi kuna kiki mpaka za kiroho.
Zipo kiki za kiroho. Ukifutika kwa watu unapiga kiki ya kiroho. Oh, nimefufua mtu. Watu wanajaa. Na watu wengi hao wavivu wa kufikiri hao. Wanatafuta vitu vya bure, hawafanyi kazi. Wanafikiri pale wakiombewa wataokota nyumba. Wapi? Huyu anayekuombea akimaliza anadai buku mbili yako ya sadaka, anakupuna yote.
Anasema kwamba mbinguni yale magorofa ni ya dhahabu, lakini pia chini ni dhahabu. Mambo ya mbinguni hayo ambayo tulikuwa watu watufahamu. Yeye kashaenda mbinguni, ameshaona hali iliyoko kule. Kwa mtazamo wako Richard Hananja, mbinguni kweli tunaweza tukazikuta hizo dhahabu?
Kwamba amesema kitu kipya kabisa cha kushangaza watu. Amenukuu Bible, unaona? Yaani mtu hapa akisema mbinguni nimeenda nikakutana na kiti. Yesu anasema naenda kuandalia makao ili nilipo mimi na ninyi mwepo. Ni kuna viti vyenu mbinguni. Sasa hilo ukisema ni jambo geni hilo na watu washangilie hilo. Hilo si Biblia imeshasema. Kwa hiyo mimi simkatalii wala sigomi naye, wala sigombani naye, ila mbingu ipi? Na Mungu aliyekutana Mungu yupi? Kwa mujibu wa kitabu gani kwamba kuna watumishi wanaenda na kurudi hivi tulivyo hivi? Mimi naenda kuoga, naenda washroom mimi hivi. Hata mbinguni wenyewe nagoma, siwezi kwenda hivi nilivyo hivi. Itakuwa mbinguni naenda Kariakoo. Unajua hata kwenye majengo ya kawaida hapa duniani huwezi kwenda hivi nilivyo. Na yebo uendi, unakataliwa wakati mwingine. Unatakiwa uwe smart. Tunahitaji utakaso. Safari ya mbinguni ni ingie na miili mipya ujue, sio hii ya ugali. Sio hii ya kula mtori, sio hii ya kula mbaraga hii. Ya kula bada, sio ya kula kishumba hii. Sio hii ya kula nguniani. No, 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 no. Kichuri. Unaenda mbinguni, alafu unarudi mbinguni unadai sadaka za watu. Bwana we.
Lakini wewe unamuonaje Zumaridi
Mtumishi wa Mungu, kama anavyojiita mwenyewe, mimi si mhukumu mtu. Mtumishi wa Mungu, ila safari ya mbinguni lazima kwa mujibu upi? Naomba aje anichukue na mimi twende wote huko.
mbinguni?
Twende, mimi natamani sana. Na mimi namuomba mwenyewe, chonde chonde zima, njoo nichukue twende. Twende hiyo mbingu uliyokwenda wewe. Lakini twende kwa mujibu wa Bible. Kwamba Yesu amesharudi anatuchukua sasa.
Si watoke pale,
Labda hata kama Yesu karudi kinyemela huyu.
si watoke Mwanza kufuata hapa muende mbinguni.
Yaani kama Yesu karudi kinyemela, kachukua baadhi ya watu anaondoka nao, anajipinga mwenyewe kwenye Biblia. Kuna watu, baadhi ya watu anawabeba anaondoka nao mbinguni. No, hata wanafunzi wake hakuwachukua aende nao mbinguni. Aliwaacha hapa wale aliowachagua mwenyewe katika Luka sura ya 6 mstari wa 12. Akakesha usiku kucha akachagua kina Mathayo, kina Marko, wale aliwaacha. Hata waliposema tujenge vibanda vitatu akasema shuka chini kule bado kazi. Rudini kule. Msifurahie hapa tu utamu. Rudi bado kazi. Wale wenyewe hakwenda nao.
Wanafunzi wake.
Ani bebe mimi aliwachagua mwenyewe. Mimi nimechaguliwa na Yesu. Mimi nimejipeleka mwenyewe kwa Yesu. Kwanza pengine hata anijui huyu. Wale aliwaita mwenyewe Mathayo, Marko, Filipo njoo mwenyewe, kina Yuda njoo. Na aliwaacha hapa hapa. Kusema twendeni mkatalii hapo mrudi. Wapi bwana utaenda kutalii? Mlima Kilimanjaro tutaenda kule. Ngorongoro tutaenda. Mimi nilienda juzi Ngorongoro. Kuangalia vimondo Songwe kama balozi wa utalii Songwe nilienda. Lakini mbinguni nisubiri. Mahoteli makubwa utaingia mbinguni bado, utaratibu sio huo. Uende mara 4 mara 5 bwana. Wenzetu bwana. Watu wanagombania hapa vijana kwenda Ulaya na waendi. Unapita mahoteli makubwa utasemea nje tu pale ile Serena Hotel wingi mpaka ufe. Utaratibu unakugomea ujue.
Mtumishi wa Mungu Richard Hananja, tumezungumza vitu vingi sana. Neno lako la mwisho kwa Watanzania wote ambao muda mwingi sana wanafuatilia huduma yako, karibu.
Tumche Mungu tu, alafu tufuate maandiko. Katika imani yote turudi kwenye maandiko, kwenye neno. Lakini pia sisi watumishi wa Mungu tuwaambie watu kweli ya neno la Mungu. Anaandika kwenye Yohana 8:31-32, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Lakini pia tuitakie amani Tanzania. Tumuombee rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuwaombee viongozi mbalimbali. Viongozi wa dini tuwaambie waumini kweli ya Mungu.
Hivi vitu vingine hivi havina faida kwao. Tuwaambie kutubu dhambi kwanza. Alafu tuwaambie kumwamini Mungu. Kumcha Mungu. Kumcha Mungu kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13 ni mambo matano: kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Tupambane kuondoa ukatili wa kijinsia wa watoto, mambo ya ushoga tukatae kwanza. Hii kazi hapa hatujamaliza, mbinguni tunaenda kufanya nini saa hizi? Tumalize kwanza kazi ambayo Mungu ametutuma. Kule tutakwenda kutoa hesabu baadaye. Sasa hizi nakwenda kutoa hesabu gani? Watu bado ukatili upo, mambo ya ovyo ovyo yapo, watu wanauana. Mimi nakimbilia kwenda mbinguni. Kuna nisaidia nini? Tufanye kazi hapa kwanza. Lakini la mwisho tutafute amani. Vijana wafanye kazi, watie moyo vijana wanaofanya kazi. Kama ninyi tunawatia moyo, fanya kazi. Upande ujana wote uzee, maisha bado yapo. Tumia nguvu yako, jitese ili uhurumie watu, jihurumie ili uhurumiwe. Fanya kazi. Kupoteza muda kwa vineno vineno visiokuwa na maana, kuangalia mambo yasiokuwa na maana, tunapoteza muda huyu. Na umri unatuacha, tutazeeka, tuhurumiwe. Fanyeni kazi. Hakuna kukata tamaa. Umri wenu kama huu bado maisha yapo. Usikate tamaa. Historia sisi ya maisha tumetoka mbali, tunaongea vitu halisi, sio story, mapambano ya maisha. Na mimi nawapongeza sana vijana mnafanya kazi. Fanyeni kazi. Miujiza itakuja yenyewe kama ipo. Huwezi kukaa hapa ukafikiria kuokota hela. Tunatembea barabarani mpaka utakufa, unaweza usiokote. Ukiokota kwa bahati nzuri basi imetokea. Sio kwamba unaamka asubuhi leo ngoja nitaokota wapi hela, unapita barabarani, njaa itakuua. Hata ndege anatoka kwenye kiota kwenda kufuata chakula. Akibaki kwenye kiota atakufa. Hata kuku hapa kienyeji unaona wanafungulia, wanapekua. Akijifanya yeye amekaa tu Mungu atanilisha, atakufa. Apekue. Pekua, maisha bado yapo. Haya mambo mengine ya mazinga umbwe zinga umbwe haya si ya wapi. Mimi saa hizi sihitaji kwenda mbinguni, nahitaji nibaki hapa nifanye kazi ya Mungu kwanza, sijamaliza kazi. Lakini la pili niwaambie watu habari za Mungu za toba na ondoleo la dhambi na imani kwa Mungu. Lakini la tatu niwaambie wafanye kazi, wanaosoma wasome, hata kama hakuna ajira kazi zipo, elimu yenyewe ni kazi. Maisha bado yapo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ushoga, madawa kulevya tukatae. Hapa natoa vijana wengi wa madawa kulevya, tukatae kwa nguvu zote. Tuchukue hatua jamii kwa pamoja. Madawa ya kulevya ni mmomonyoko wa jamii. Mtu mmoja anauza bangi, tunamwangalia kitongoji cha watu 50, watu 500, tunamwangalia muuza bangi anaharibu watoto wetu, tupambane naye. Lakini wazazi, zungumzeni na watoto wenu walio mashuleni, walio kila, pateni muda wa mazungumzo. Mungu aibariki Tanzania.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. Unafuatilia PTV Tanzania